Ehe, kumekucha, kumekucha. Natumai umeweza kuona hicho kipande cha video ambacho kinamuonesha mtu mzima Baba Levo akiwa anacheza na Kajala. E bana, this time around, as we all know kwamba Baba Levo pamoja na Kajala na Shilole wako jijini Dodoma na wako kule wanakula bata, na hiyo ni video ambayo inaonyesha wenyewe wakiwa kwenye klabu fulani hivi Dodoma, wakiwa wana bang bang kinoma noma, wanakula bata, life fulani hivi la kwenda. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba wako na Shilole, Baba Levo, mtu mzima Kajala, Frida, wengi wanamfahamu kama Kajala Masanja, lakini pia wako na mbunge wa Dodoma mjini ambaye anafahamika kama Anthony Mavunde, huku wakila bata fulani hivi ambalo kila mwanadamu atabidi alitamani ili bata. E bana, katika clip hiyo unasikika ukipigwa wimbo wa mtu mzima Baba Levo, na tunajua Baba Levo ni moja kati ya watu ambao wanafanya mziki, huwezi ukajua kama yuko serious kimziki, lakini ngoma zake zikipigwa klabu utaweza kuelewa ni kitu gani ambacho nakimaanisha. E bana, ngoma hiyo ya Baba Levo inafahamika kama Mapiano. Ni moja kati ya ngoma ambazo hazijafanya vizuri kwenye YouTube, lakini zimefanya vizuri kwenye radio pamoja na clubs tofauti tofauti, lakini hata mtaani ni moja kati ya ngoma ambazo zina bang kinoma noma. Kwenye mtandao wa YouTube ngoma ya Mapiano ya mtu mzima Baba Levo imetazamwa na watu 474,000 ikiwa imemaliza miezi miwili katika mtandao huo, lakini imepata likes 11,000 na dislikes 630, huku ikiwa imepanda kwenye YouTube channel ya mtu mzima Baba Levo ambayo ina zaidi ya subscribers 88,600, kitu ambacho si cha kawaida kabisa. Sasa mtu mzima Baba Levo ameweza kushare clip hii ambayo anaonekana akicheza na mtu mzima Kajala wakiwa klabu wanakunywa pombe na vitu kaa hizo, lakini hivyo hivyo ngoma lake linapigwa, akawa amepandisha vibe mtu mzima Baba Levo, akawa amemuinua Kajala kutoka sehemu ambayo amekaa na kuanza kucheza naye, yani ile zero distance na vitu fulani kaa hizo. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Baba Levo baada ya kuposti kipande cha video hiyo amekisindikiza na caption fulani hivi ambayo Watanzania wengi wamekuja kuweza kuweka comment tofauti tofauti. Baadaye hivi nitaweza nikusogeze nazo, lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu wenye ushawishi mkubwa this time around, na si tu ushawishi bali ni watu ambao wanakubalika sana, na tunafahamu kabisa kwamba Baba Levo this time around yuko karibu sana na record label ya WCB Wasafi, na pia anafanya kazi na WCB Wasafi. Kwa hiyo this time around ni moja kati ambao watu ambao brand zao ziko juu kinoma noma na wanazidi kutisha kinoma noma. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Baba Levo baada ya kuwa ameposti kipande hicho cha video kupitia katika ukurasa wake wa Instagram, naye Baba Levo ameandika hivi: kunywa kiwingu, kamata piskali, afu akawa ameweka emoji za kucheka, akasema asante, good times TZ. Hapa nipo na mama mkwe, nipo na mbunge wa Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde, nimesoma naye. Afu akawa ameweka emoji za kucheka, alafu akaandika good time TZ. Hizo hiyo ndo caption ambayo ameweza kuipandisha mtu mzima Baba Levo, kuisindikiza na kipande cha video ambacho amekiona hapo juu. E bana, comment zimeweza kudondoka nyingi kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo, ambapo Joseph Malisema akasema Baba Levo, kwani Alikiba kashauriwa na nani mambo ya kununua views au ameamua kuambizana ujinga na Makonde? Mwingine kasema we mgumu haijasimama. Alafu akaweka emoji za kucheka. Huyu mwingine kaweka emoji za fire, huyu kaweka emoji za fire. Huyu kasema unashika ambako Konde Boy ameshika alafu unajiona mjanja. Huyu mwingine kasema Kariakoo Swags, ambaye anafahamika kama Kariakoo Swags, kasema Bilevo baba mtaalam fundi majumba. Huyu kasema du, huyu kaweka emoji za kucheka na huyu kaweka emoji za kucheka. Hizo ndo comment ambazo zimebahatika kudondoka kupitia katika ukurasa wa mtu mzima Baba Levo, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa this time around. Na tunakumbuka kabisa kwamba Baba Levo ni moja kati ya watu ambao walikuwa wakifanya muziki, lakini muziki wao ni moja kati ya muziki fulani hivi ambao ulikuwa upenyi, na watu wengi wameweza kujiridhisha na kusema kwamba Baba Levo alikosa platform ya muhimu au platform makini ya kuweza kumwezesha yeye kuweza kufikisha mziki wake kule ambako mziki ulitakiwa kufika. Lakini this time around tunamuona Baba Levo yupo kwenye spotlight na kile ambacho anakifanya kinaweza kuwafikia mashabiki wake, na si tu kufanya kazi ya muziki, lakini Baba Levo anaaminika kwamba ni chawa mzuri wa Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Bana, samahani kwa kutumia neno chawa. This time around definition ya chawa ni mtu ambaye yuko tayari kufanya chochote kwa ajili ya mtu mwenye pesa. Na Baba Levo siku za nyuma alishawahi kuweka wazi kwamba angekuwa wa kike angekuwa tayari kumzalia Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. E bana, kazi ya uchawa ni moja kati ya ajira mpya hapa nchini Tanzania ambazo zimewaingizia vijana wengi mpunga mrefu, akiwepo mtu mzima Mwijaku, akiwepo mtu mzima H Baba, akiwepo mtu mzima Aristote, akiwepo mtu mzima anafahamika kama Juma Lokole, lakini na Baba Levo mwenyewe ni moja kati ya watu ambao wanaaminika kuwa chawa mtu fulani na amekuwa akifanya vizuri kwenye hiyo tasnia ya uchawa, na ni moja kati ya tasnia ambayo wameibuni wenyewe na inawaingizia mpunga kwa namna fulani hivi ambayo wenyewe wanaifahamu. E bana, nategemea kwamba una maoni yako, utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini kumbuka kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya wanyama ambao meza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama wewe ni mgeni utaona maandishi hapo chini yameandikwa subscribe, bado ni mekundu, na kama ni mekundu utayabonyeza, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na hiyo itakwambia kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile entertainment zote kale ambazo tumekuwa tukizi unlock utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuishi nazo. Bana, shout out kwa wanetu ambao mmekuwa mkituandikia comment section kutokea Rwanda na Burundi, lakini shout out kwa wanetu kutokea Uganda, tumekuwa tukiona comment zenu kama mnatuelewa na mnaelewa kile ambacho tumekuwa tukikifanya. Shout out nyingi ziende kwa 254 Kenya, marafiki zetu, ndugu zetu kutokea Nakuru, Mombasa mpaka Kisumu. Tumekuwa tukiona comment zenu the way ambavyo mmekuwa mkizidropisha kupitia katika ukurasa wetu wa YouTube, na hivyo hivyo msisahau kutufollow kwenye mitandao ya kijamii. Instagram tunapatikana kama Elly Media, lakini Twitter pia tuko kama Elly Media, Facebook pamoja na YouTube tunafahamika kama Elly Media. Boom shakara.